Mbalimbali sasa hivi wanafurahia Bongo Flava, na leo ni Ijumaa. Kama ambavyo wanafahamu, Ijumaa tunasikiliza muziki wa kitambo kidogo kutokea hapa Planet Bongo, na leo bwana tuko na mkongwe mwenyewe ukizungumza kati ya wasanii ambao yani noma sana, wamefanya vizuri kwenye history ama kumbukizi za mazuri yaliyofanyika kwenye Bongo Flava.
Hakika.
Huyu bwana anaitwa Mbwana Muhammad Ali. Bwana. Yuko hapa mwanetu kabisa. MB DOGG.
Mwenyewe.
Mwamba kabisa. Bana, unajua umefanya mengi MB DOGG, unajua sio poa, unajua una
Definitely.
Ni kweli, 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 kweli,
hit song ambazo zinaishi mzee wangu.
Mhm.
mpaka kesho.
Mpaka kesho Latifa likipigwa hapa, mapenzi kitu gani?
Yaani mimi mwenyewe town sizunguki club tatu, zinajisikia nasema bwana, kumbe bado zinaishi hizi, nasema basi ngoja tu nitembee kwenye lori.
Noma sana. Kama P-Funk alikubariki sana Latifa. Dundo lile hatari sana.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu P-Funk anasifika kama alikuwa akifanya vizuri sana kwenye hip hop, alafu kubariki kitu kama kile, na ni muziki wa tofauti. Na yeye kwa wakati ule ndo alikuwa producer ambayo sasa utaenda wapi kama sio Master J, kama sio MB Dogg.
Hata ukigonga pale kwa majani ndo ulikuwa umegonga, au Master J ndo ulikuwa umegonga.
Umepitisha, yani hata mwenyewe hata ukipeleka radio ngoma, yani wamebana imetoka Bongo Records, watu hawapingi.
Aongee mara mbili.
Vipi mzee wangu?
Alafu sasa yule alikuwa anapiga ma hip hop tu, anajulikana kwamba ana hip hop, alafu akaja kutoa sound ile pale, watu wakawa imekuwaje?
Si ndio? Wararapwa, noma sana, noma sana.
Alafu tukapita wale kumbe huyu jamaa anazifanyaga, watu wakaanza kutiririka ile pale.
Noma sana. So naposema amefanya makubwa kwenye kumbukizi ya mazuri ya Bongo Flava, MB DOGG huwezi kuacha kutaja jina lake.
Yes.
Inspiration kwa vijana wengi wao wakatoka kuimba kama MB DOGG,
Mhm.
Ni kweli, ni kweli.
sababu zilikuwa zinafanyika hit song pekee kutokea kwenye lebo ambayo kwa kweli ilikuwa na wasanii wazuri sana. Ukizungumzia Tip Top, mashine tupu zilikuwa hapo wakati huo.
Ah bwana, wakunga watupu, yani kulikuwa na wakunga.
Unaweka wapi mguu? Huwezi kuweka mguu, noma sana. Kwenye ukuaji MB DOGG wanasema hata mafanikio unaanza ukifanikiwa, kuna baadhi ya watu unawaacha huku nyuma kutokana na sababu mbalimbali.
Ni kweli.
Yes.
Ukuaji una mambo mengi, cycle inabadilika, unakutana na watu wapya, namna ambavyo una handle vitu vyako.
Ni kweli.
Wewe ulikuwa on top sana, kuna ambao uliwaacha nyuma kwa sababu mbalimbali, washikaji, watu wa karibu, na umejifunza nini kuhusu hilo?
Yaani wapo unaowaacha, lakini kutokana na sababu, kuna sababu zinazokufanya kuna baadhi ya watu unawaacha. Ukimwona mtu ambaye kama hamfanani, ujue ukitaka kwenda na mtu vizuri mfanane. Ukiona mtu hamfanani unamwacha kwa staili moja au nyingine. Ndo ambao nimewaacha, lakini ambao tuliona tunafanana kwa tabia, matendo, yani unajue vivyo vitu vikifanana kwa hali yoyote katika wakati wowote, mtu tuko nao pamoja mpaka kesho. Sijawahi kumwacha mtu ambaye hajawahi kunikwaza kwenye hili na lile, na ambalo kuna linalorekebishika basi tunayamaliza tunaendelea, lakini niliona hawa sio, niliwaacha kabisa na roll na watu wengine pia.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Yeah.
Kitu gani ambacho unakiona on top wa sasa hivi hiyo kwa kuacha watu, kitu gani ambacho unakiona unahisi kama wanatakiwa kujifunza? Kwa sababu unaweza ukawa kuna watu ambao uliwaacha, lakini kuna sometime ukakaa ukasema huyu nilimwacha lakini kama vile ni potential kwangu.
Wapo watu ambao Mungu anawapanga unatakiwa kwenda nao, na kuna watu ambao utawaacha Mungu alipanga uwaache. Kwa hiyo hivyo huwezi kuvijaji kwa nini au mtu fulani nimemwacha.
Mhm.
Yaani inatokea tu kuna mtu fulani mnakuwa mbali, hata kama hujapanga, kutokana na zile hatua unazopiga kwenda mbele. Kuna wengine huwa wanajigawa wenyewe, wanapotea njia wengine. Ni kama mimi nilivyokuwa na watu wengine, wengine waliniona mimi nimepotea njia, wao wamepotea.
Mhm.
Ndio hivyo, wao wanawaza hivyo hivyo. Kwa hiyo inatokea tu katika maisha.
Oh yeah.
Yeah.
Na katika era yako ambao mlikuwa mnafanya vizuri, wasanii wengi walikuwa wanafanya vizuri, na sasa hivi ambao tuko nayo sasa hivi hapa watu ambao wanafanya vizuri, kitu gani ambacho unahisi ambao wako pale juu wanakikosa, lakini pia pressure iko vipi kuwa on top?
Yaani kukosa, mimi nafikiri wanakosa uzalendo tu, lakini wanafanya, kufanya wanafanya, wamekosa tu uzalendo kutengeneza kitu ambacho bado kitatuframe sana zaidi, yani kukikuza kitu ambacho walikuwa nacho. Unajua kuna kitu walikuwa nacho kikaweka hapo, wakakiacha, wanafanya vitu vingine. Hicho ndio kitu ambacho wanakosa. Lakini sioni kama kuna tofauti kwenye biashara, mtu anaangalia kile tu ambacho kinafanya biashara, labda huenda aliona biashara kupita pale, kuna sehemu labda ilifika, lakini sisi bado tunaona. Ndio maana katika 1 2 1 2 tukiangalia, hata mimi nimefanya kitu fulani tofauti, lakini Sababu zingine zimenileta kwa namna nyingine, na kuna kitu kingine nimefikiria pia kutokana na hizo sababu.
Mhm.
Huenda kama nitapata nafasi basi nitakizungumza pia.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna logic fulani hivi, sijui kama ina uhalisia lakini utashare experience yako kwenye hapo hapo kwenye kufanikiwa. Wanasema utofauti wa mwanaume na mwanamke kwenye industry, kwamba MB Dogg wewe ukifanikiwa kama mwanaume katika hali fulani hivi ndo watu wa kike wanakuja wa kutosha, yani wewe mwenyewe ndo hey! Ulishaelewa eh?
Ndio.
Unaona kumekucha.
Lakini kwa mwanamke akifanikiwa ndo inakuwa ngumu wanaume kumfikia.
Sasa unamuogopa eti?
Ni kama vile namna gani vipi unaamini kwenye hili, na kwenye wakati unafanya, wakati upo on top, ulikuwa unaona mazingira kama hayo kwa watu wako wa karibu, kwa mastaa?
Ai, kweli iko hivyo. Mwanamke kwa sababu hategemeki kwa kuwa nacho sana tokea asili za tokea zamani. Sasa akiwa nacho watu wanachanganyikiwa, wanapata tension, amewezaje? Sasa ile amewezaje ndio unakuta hata wewe mwenyewe mwamba unajiamini, unashindwa kumsogelea kwa sababu inawezekana huyu mwanamke powerful yake ya kichwa iko zaidi ya mimi, nitaanzaje kutokana na senti mimi nimeikosa yeye kaipata. Na hiyo ndo maarifa makubwa duniani ambayo mtu ukiwa nayo umejivunia. Ndio maana kweli mwanamke ambaye ana riziki kidogo, wanaume kumfuata inakuwa tatizo sana, lakini mwanamume akiona riziki wao wanakujaga, ndo asili yao juu. Sasa mwenye asili ile akibadilika kwenye asili hii lazima ushtuke.
Noma sana.
Uhusiano wako na watu wa Tip Top ambao mlikuwa mkifanya kazi kwa pamoja umekuwa ni aje kwa sasa hivi? Mnazungumza lolote au ndo kila mtu anafanya mambo yake kama ambavyo uliondoka Tip Top?
Tip Top tunazungumza kwa sababu hatukuondoka kwa ubaya, ni ukuaji tu. Unajua watu wanapokuwa kila mtu anatafuta maisha yake. Saizi kila mtu ana maisha yake peke yake na kila mtu anajitafuta katika kutokana na nguvu ambayo Mwenyezi Mungu amembariki. Lakini katika hatuna vita, yani hakuna vita na stories zinaendelea. Tukipata nafasi ya kukumbukana huwa tunapigana simu na tunasalimiana.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu nimeangalia waraka miongoni mwa barua ambayo umeiposti jana kwamba umeituma by the way, sijui kwa watu wa Ziki Media, wale wanaosimamia haki za muziki ni Ziki, ukiwa umeambatanisha kwamba kwenye kuna nani moja ya YouTube ambayo ime upload ngoma yako ya mapenzi kitu gani, ambayo inaonyesha kwamba mmiliki wa ngoma hii ya mapenzi kitu gani ni Diamond Platnumz. Lakini pia hapo imeandikwa on behalf of Nasib Abdul Juma Isaac aka Diamond. Nikataka nifahamu kwa yale ambayo umeandika ni kama wewe ushawatafuta mara kadhaa mzungumze ili ujue unapata vipi mikwanja yako, lakini ni kama chenga zinakuwa ni nyingi. Miongoni mwa watu ambao pia waliwahi kuhusika na Tip Top ni pamoja na Babu Tale ambaye ni yeye ni meneja yake pia Diamond Platnumz. Sasa hii inakuwaje kwaje? Ushamshirikisha labda Babu Tale kwenye hili au wewe unafuatilia mambo yako kimya kimya?
Yani kiufupi nilijaribu kuwashirikisha wale, ni kampuni ile, nafikiri kampuni alipopata tulituma barua, yani tulienda kisasa zaidi, unajua mdomo au jenge professional sema.
Professional.
Tulituma barua bana, tunaomba kuna ABCD tumeona, tunaomba tuzungumze. Hatukupata ushirikiano mzuri, tukajaribu tena na tena, tutumia serikali. Sasa nikaenda COSOTA, labda huenda kupitia njia ya serikali watapata kushtuka tuje kukutana, lakini pia haikuwa hivyo mpaka nimefikia pale. Unajua single kwa rahisi kama unavyosema Babu Tale, mimi ni manager wangu before alinitoa from the scratch, yani tulitoana huko kabla Babu Tale, nafikiri unajua Babu Tale hajakuwa manager kabisa, aliupata manager kupitia mimi na mimi niliupata MB DOGG kupitia yeye, si ndio?
Oh yeah.
Hiyo miaka hiyo, kwa siwezi kusema neno baya hata siku zikienda mbele, lakini mpaka kufikia kusema hii sikuzungumza ubaya, nimezungumzia haki ambayo naiona inapotea na ilikuwa ni haki yangu.
Of course.
Sasa kama mtaki kuweka vizuri, basi acha niseme watu wajue, hata kama itakuwa vipi, basi nionyesha sema watu wajue kwamba huyu mwamba kumbe sio mzembe. Unajua kuna watu wanaweza kuona wewe mbona mpumbavu, dogi gani unafikia, una vyuma, kumbe vyuma hivi kuna watu walivitekenya hivi, labda sijajua, huenda na wao pia sio.
Yeah. Yeah.
Ndio maana sikutaka kumesi, mtaji mtu jina. Nasema bwana, hii nataka tujue ilikuwaje. Mwanzo tulitafutana mpaka imefika hapa, maana haikuwa lengo langu, lakini ilifika kwa sababu natafuta haki, na haki natafutwa kwa namna yoyote mtu atakayoamua kutokana na moyo ulivyomtuma.
Oh yeah.
Sasa shida inakuja kwa sababu watu wanaona kama ngoma zako ambazo zimekuwa uploaded YouTube ni ngoma nyingi, by the way, ni ngoma zako zote hit zile na zina viewers kibao, mimi nilikuwa naangalia jana. Sasa hii moja ambayo inaonyesha kwamba hapa anaye mwenye haki yake ni Diamond. Kuna zingine zingi kwenye hii account, kuna ngoma nyingine nyingi unajua zile.
Na zimepiga views.
Na ma viewers kibao, Latifa nini, lakini Wewe umeijudge tu mapenzi kitu gani?
Okay.
Kwa nini mapenzi kitu gani pale?
Unajua mapenzi kitu gani ndio inaonekana ya mtu. Unajua mtu unakuna unapofikia. Unajua kama ukiangalia uliniambia kuna watu wanaishikilia Brazil huko. Inauzwa Brazil. UK kwenye hizo taasisi ambazo zinasambaza hizi vitu na kukusanya mirabaa. Sasa mimi UK simjui nimfuate nani pale Brazil, lakini Zikimedia huyu mdau mbona tupo naye hapa? Basi kwanza tuanze na wewe.
Tunaanza na tunachokiweza.
Ni kwa maana kwenda serikalini pia wa serikali mkono mrefu ni kwamba wao watamfikia huyu, watamwambia na wao watavutwa, waambie bwana mpeni jamaa haki zake, wanataka kuishi na maisha mengine na familia zake nyingine.
Yeah.
Ndio maana huyu umeona nimejaribu kuimention kwa sababu ni mtu ambaye pia wanamtambua. Nikiwaambia kuhusu Brazil huko watu wengine wanaweza kaona, kwa sababu mpaka uelekeze kama ninavyoelekeza ndio utajua kumbe kweli. Lakini sasa sehemu ya karibu ndo nimeanza nayo.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo nini kinaendelea sasa hivi? Nimeona pia Dr. Bas ni kama alikuita hivi kuzungumza kuhusu ile swala, na umeshapata usaidizi wote ama kuna linaloendelea?
Yeah. Abasi alisema kadiri Mungu alivyombariki. Nashukuru kwa nafasi yake. Umeona bana, lakini manufaa effect ya kama yeye sikuiona katika nafasi ya kupata haki yangu ya msingi, ndio maana nimefika kusema huenda labda ningeipata kutoka pale, ningenyamaza kutoka hapo hapo, lakini kama leo nimekuja front tena kusema hili, maana kiongozi alijaribu lakini bado mambo magumu.
Bado mambo magumu.
Sisi wanatafuta haki, sauti nayo unajua ina nguvu yake.
Yeah.
Basi Allah huenda kabless watu wengine wakasikia viongozi wakubwa wa ngazi za juu wakaona kwa nini hivi, kwa nini huyu mtu ana chake alafu afe na njaa. Unajua kuna audio yangu liimba iweje mimi na changu nishinde na njaa, machozi na jasho langu atalilipa jaa. Lakini jaa kumbe huwa alipagi kama ninavyofikiria mimi, yani anaweza akakulipa hata mbinguni. Hata mbinguni
Sasa
Tunaenda kuianza saa ya tatu. Tafadhali, tafadhali sana, tafadhali sana.
bana.
Ningefanyaje?
Okay, sawa, twende alafu tutarudi.
Okay, basi sawa. Saa ya tatu hii kama hivi.
Mapenzi kitu gani?
Hapo kwenye mapenzi kitu gani?
Eh bana.
Kabla sijasahau swali langu, tafadhali sana. Kuna mstari hapa nimeusikia, hey dear, I need you dear. Naambia bwana kwenye Big Chawa nilimsikia story. Akasema hivi walikuwa wadada wa kipindi hicho walizani kama kuna dada fulani hivi anaitwa Lydia, alikuwa anaimbiwa akafuata akapewa makofi. Hebu nataka uniambie msala ulikuwaje na ulitoka vipi, lakini ni kitu gani ambacho unaweza kuambia this new generation kuhusiana na wanawake?
Bwana, ni kweli, ni kweli. Unajua kitambo kulikuwa na mtoto mmoja anaitwa Lydia. Sasa mama yake ilikuwa ni mkali sana na mzee wake. Sasa hii audio baada ya kutoka, mzee akamwambia bwana, unajua huyu mwamba akamwimbia mwanao.
Binti yako.
Sasa siku nikakutana naye road kitaani, bwana wewe, hivi ulifikiriaje mpaka wimbo ukamwimbia mwanangu? Na mwanangu bado anasoma, ikawa vipi, Chawa alikutana na mama mwenyewe alikutana naye. Mama aka appreciate kwamba bwana ndio bwana ilikuwa hivyo, lakini baadaye nikamuelewesha dia ni neno la Kiingereza ambalo linamaanisha
Oh yeah.
Mpendwa.
mpendwa, hii dear, I love you dear, sijui ni neno humo, lakini sio kwamba ilikuwa humo.
Lydia.
Noma sana.
Sawa, ha?
Tulikuwa tukizungumza kuhusu huu wimbo Mapenzi Kitu Gani, ndo ambao alikuwa anauzungumzia MB Dogg kwamba anakosa haki zake kwa muda mrefu, wimbo uko katika platform tofauti na ya kwake na hana anachopata kwa sababu wamiliki ama distributors hawatambui kama MB Dogg ndo mwenye wimbo, wanatambua msanii mwingine tofauti. Lakini pia ukiangalia ukubwa wa wimbo, ufundi ambao umetumika katika utengenezaji wa wimbo huu ni dhahiri, ndio maana unampeleka mbio sana MB Dogg, kwa sababu anaona kuna kila haki, kuna kila uhalali wa yeye kupata haki hizo.
Yeah.
Mani Water ndo producer wa wimbo huu way back 2004 sio 2003 huko.
Yeah.
Utaona Mani Water kitambo anavaa mabala yake.
Man water kitambo.
Lakini pia uandishi wa huu wimbo ni sanaa tupu.
Long time.
Kabisa.
MB Dogg anazungumza na binti na mpenzi wake kumueleza namna ambavyo watu wanamkubali. Wewe mbona unielewi mimi? Wao wote tunawataja hapa ni watu wazito, lakini wewe peke yako ndo unielewi. Tukawa tunazungumza na Msafi pia kwamba Relix, ukisoma Relix kuna watu wengi wanatajwa kama MB Dogg ku appreciate pia kazi ambayo wamefanya. Vesi anasema inaanza, uamini miujiza mchumba, sauti ya nyuki inasikika. Nyuki tunawafahamu.
Nyuki wanafahamika.
Nyuki DJs, kuna wakati tulikuwa nao.
Nyuki DJs kitambo ile.
Sasa ufundi uliotumika hapa inabidi kidogo utulize akili, au sio? Anasema sauti ya nyuki inasikika, sogea karibu baby, Times ishafika.
Ndio.
Nipe Times FM kabla sijasahau.
Times FM. Times ishafika. Ni mimi nipo kule Times.
Times ishafika. Umeelewa bwana?
Nasikika huko.
Nasikika Times. Anasema nipe uhuru dia.
Oh, Uhuru
Uhuru
Uhuru.
FM.
FM, nipo Uhuru.
Okay.
Umeelewa sijui.
Nakuelewa.
Anazungumzishwa binti hapa katika sanaa ya hatari sana.
Anasema nipe uhuru dia, ni kiss napotoka, ni kiss napotoka, ni
Napotoka. Napotoka,
You the Kiss.
kiss napotoka.
Ndo napotoka.
Kiss FM hiyo.
Kiss FM.
Mwanza, watu wakaenda Mwanza. Umeelewa bana?
Ndio.
Anasema toka mlimani, toka mlimani dia.
Mlimani.
Hapo Mlimani Radio, alitoka hapo chuo Mlimani.
Niwe free, niwe free ndani ya kopa.
Nipo university hapo.
Penzi kwa fujo, my baby.
Wafujo DJs hapo.
Kwa fujo DJ yao. Kwambia moyo wangu ushauteka.
Ndio.
Raha ya Afrika, RTD, Radio Tanzania.
RTD Radio Tanzania hiyo.
Mimi ndo hewani nasikika huko mwenzio.
Mimi ndo wani Radio 1 hapo.
Hivi kwa nini moyo wangu unautesa? Hivi ushoboki dia inavyonipenda East Africa.
Inavyonipenda East Africa.
Vipi bana? Ufundi wa hali ya juu.
Wewe ni nani utoka? Yaani binti wa namna gani ambaye huelewi?
Sasa kwa nini huyu anatamia kwenye ufundi huu?
Hapo alafu bado
Jamani.
Bana. Sasa kwa nini rafiki yangu?
uelewi nyanzo zote.
Na bado watu hawaelewi.
Bana ilikuwa hatari sana.
Noma sana. Hongera, ni kazi kubwa, kazi nzuri sana umefanya MB Dogg.
Kabisa.
Sasa naona uko na mabinti warembo wazuri wamekufuata. Wewe mwenyewe umeenda kiarbab, piga msuri
Msuli fulani hivi.
vipi, nini kinaendelea MB Dogg? Tueleze bana.
Video unajua zikishakuwa mkubwa, ukiwa mkubwa lazima unatafuta namna ya kuendelea kuishi kutokana na ukubwa unapoelekea, kwa sababu kuna time itafika kubeba jembe uwezi, lazima utafute vyanzo.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi na family, hii ni familia ya Makopa Culture. Hii Makopa Culture tuna mji mkubwa sana, kama uliona kuna tiza yetu moja tunaimba Alume Lamkani.
Okay.
Hizo ni sound mpya ambayo nataka kuja nayo sasa hivi ya mziki mpya ambao nimeuframe.
Okay.
Okay.
Sasa sio peke yangu, niko na hii familia kubwa. Kuna wamba wengine mbavu kama umeona mule, kuna hawa, kuna wamama watu wazima, kuna mikuki, yani vurugu
Nimeona.
Yeah.
fulani. Kijiji ambacho tumekitengeneza, tunatengeneza ma series moja ya maisha ya mziki na ya maisha yetu ya utamaduni, yani culture ya Tanzania tunaitangaza humo na vitu vingine na rasilimali tulizokuwa nazo pia.
Okay.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani hii ni moja kati ya biashara ambayo nimeifikiria katika kuifanya kwa sasa pia, na ninatangaza mziki mpya kupitia hiyo kitu, lakini pia sio mbaya, maana baada nafanya hivyo wakati natiza vile vitu watu wamesumbua sumbua, nikaona pia nibebe audio moja, nikaona, lakini kwa sababu lengo ilikuwa sio ile, kuna kitu nimebeba pia nataka nikifanye surprise, niwape raia wasikize.
Mm. Oh yeah.
Itakuwa vyema.
Ndo nilewe.
Ya leo anytime.
Meneja, sasa hivi ishatoka. Kwa sababu afu sasa cha kustaajabisha.
Ni sasa na sio katika hizo, katika hiyo new sound. New sound ndio hiyo unaisikia.
Oh yeah.
Alume lamkani oza oza vumbani chevita oza. Ni mziki fulani wa culture, lakini ukisikia hicho kitu kinachofanyika watajua tu kwamba kuna watu wazima wamekuja kwa staili nyingine ya uongo ambayo ya ukweli.
Ndio.
Tuisikilize kwanza au tumalize nayo?
Of course, tia sikio.
Hamna shida, hamna shida. Lakini niambie kuhusiana na Sodox pia.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo sasa wewe kama unatusikiliza na utakuwa unatukosea sana na unalikosea taifa, kwa sababu ni kosa kubwa sana endapo unapendeza na unavaa vitu fake. Sasa kodi zinaongea pale Msasani General Tyre, pita zako kwa mwanangu Sodox 69.
Ndio.
Bwana, pita Instagram andika Sodox 69_fashion DM pale, au kama una vipi pita zako Msasani General Tyre pale. Ukifika pale General Tyre unavuka barabara kidogo, kuna duka la Sodox 69, chagua chochote unachokipenda. Mabegi makali ya Kinyamwezi unayotaka kwenda nayo kupigia picha. Sio unakuwa na begi unavaa afu ukirudi maskani bwana unalitundika kwa nyuma ya mlango. Begi gani inakaa nyuma ya mlango?
Uliona wapi?
Begi gani? Sijui unanielewa. So ukifika pale kwa Sodox bei ni cheap, vitu ni OG kabisa.
Safi.
Mapulova kama haya ukiamka Dar es Salaam sasa hivi baridi.
Naona umeyakazania.
Sijui unanielewa. Sasa ukivaa pulova kama hili, wewe ni nani? Hapo naambiwa sasa bei za pale nyepesi zimenyooka.
Safi. Mm.
Sawa sawa kabisa. Sasa kodi si zinaongea pale.
So, wanaitwa Sodox eh? Sodox 69 codes
Na nishakwambia utaratibu wa kodi zinaongea maana yake nini? So unavaa mtu akuulize, bwana ile umepata wapi ile? Sasa unavaa nguo watu hawaulizi kweli.
Kwa hiyo tunachoenda kukisikiliza leo kinaitwaje jamani?
The Doggy Master.
Kidogo watu wapate kufahamu alafu tusikilize.
Hii audio nilifanya siku za nyuma kidogo, muda pia, lakini sasa kwa sababu nimeona lengo watu bwana, baada ya kutiza zile bwana
Okay.
Sasa umeelewa?
Jamani.
Bwana, hii ngoma amefanya na nani? Na Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Sasa mimi niko najiuliza kichwani.
Mhm.
Unajua hapa sasa hivi kuna barua ile ambayo inamuonesha mzazi mwenzie na Hamisa Mobetto ndo anamiliki ngoma ya MB Dogg.
Mm.
Alafu tena kwenye collab letu umefanya ngoma na mzazi mwenzie wa ndugu msanii Diamond Platnumz ambaye ndo kwenye ngoma ya mapenzi kitu gani anaonekana ndo anaimiliki. Hii imekuwaje kwaje hapa? Sasa si vita ya familia hii.
Hii umeletea mpya hii. Yaani mimi umeletea mpya. Sikuwa na hii ni yule ni art, wala huko haikuwa, kwa sababu hata hii sio vita, nikataka kuweka sawa mambo mengine yaende.
Oh yeah.
Nafikiri kwa hivyo, lakini nilifikiria kufanya hili ni salsa, ni ngoma fulani, lizuku fulani, kama salsa muziki fulani hivi wanapiga piga, nikafanya tofauti, nikasema hapa Hamisa Basi kwa sauti yake tukajibishana mambo mawili matatu, watu wasikie mziki tu, watu wanaopenda kustarehe wa dance wastarehe, basi hivyo.
Yeah.
Lakini haikuwa kuna mambo mengi, hakuna.
Hiyo ni sound ambayo unaiongelea sasa, tuitegemee lini?
E bana, Alumelamkanioza kwa sababu ndo project ambayo iko pia na mbio nyingine zinaendelea chini ya manager.
Oh yeah.
Manager ana mengi ya kusema, lakini ndo tumeanza, yani mbio mwanzo mwisho, no, hakuna kupoa, haina kupoa anasema.
Oh yeah.
Yeah.
Safi. Ehe, una lolote brother?
Mi naendelea kumpongeza Mbwana kwa kazi nzuri anayoifanya.
Ndio.
MB DOGG tunakupongeza sana bro. Mi ni miongoni mwa wale ambao wanasubiri hiyo kazi yako ambayo umesema itakuja rasmi. Hujatutajia tarehe, hujatuambia lini.
My Antenna ni project ambayo inazungumzia series kubwa, ina maaudio ya kacha na vitu vingine, lakini watu kwa sababu wamenisumbua burudani hii nimewapa waishi humo kidogo, alafu mazoezi yanaendelea. Yani hatuwezi kusema sana tarehe, lakini haziko mbali, ni sekunde tu, kwa sababu tutapishana kwenye madakika tu, sio masaa tena.
Oh yeah.
Safi.
All right, baba.
Inapendeza. Basi MB DOGG, asante sana kwa muda wako. Naamini kwa yote ambaye kwa kusikiliza siku ya leo basi amepata enjoyment ya kutosha na amefurahi kukusikia, si ndio?
Naamini.